Vipi, ulikuwa wapi? Umechelewa kurudi sana. Yaani mimi nimeogopa ujue. Nimekuwa na wasiwasi.
Ya, ndio, ni kweli. Samahani, kuna mahali nilipitia mara moja, kuna vitu vyangu nilienda kuviangalia.
Zaidi, nilishakwambia vitu vyako hivyo viache. Ukitaka kila kitu chochote niambie, mimi nitakupa. Mbona hangaika hivyo peke yako?
Sawa, samahani. Haitojirudia tena kabisa.
Na vipi, mbona kama umeumia?
Kuna mahali tu nilijikwaa vibaya, lakini usijali, niko sawa.
Penzi la mwizi, oh yeah, baby girl.
Karibu, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante. Na dadako yuko wapi?
Dadangu amesafiri. Sema kuna maelezo aliniachia ila hata sikuyaelewa.
Maagizo gani tena?
Ah, wewe achana nayo tu. Eh, shoga yangu. Wewe samaki unatoa wapi? Maana mzigo umekuwa wa shida kweli.
Ndiyo, mzigo umekuwa wa shida. Usipofuata Sumbawanga unakufa njaa.
Yaani huu mwaka watu tutakufa njaa. Tusipokuwa makini, njaa itatuua.
Ndio hivyo shoga yangu.
Penzi la mwizi, oh yeah.
Angel, be. Flash yako iko hapo, nimekuwekea movie nzuri unazozipenda. Sasa chukua chakula nenda kaangalia movie chumbani kule.
Nikakimbizwa barabarani, nikamwaga damu, watu wakanicheka mtaani. Nilipoanguka nilijiona sifai, wewe peke yako
Samahani.
Ndio.
ukaona thamani, ukanichukua
Uliza hata usijali.
Una mpenzi?
Hapana. Mpenzi sina. Pia nani atakayenipenda wakati mimi mwizi, mimi jambazi? Kila mtu anajua kazi zangu mimi ninazozifanya. Mpaka sasa kuna baadhi ya watu wanaamini hivyo, mimi bado naendelea na hizo tabia za wizi.
Sawa.
Kwa nini umeniuliza?
Hamna, hamna. Tuendelee tu kula.
Wewe mbona hujaenda shuleni?
Si nilikwambia tangu juzi kama nadaiwa ada.
Ash. Sorry mdogo wangu, nilisahau. Sasa kuna pesa nimekuja nayo hapa, itabidi nikupe ukalipe, sawa?
Lakini mimi naona hiyo hela tungetumia kwenye mambo mengine.
Alafu
Alafu mimi niache kwenda shule mpaka mambo atakapokuwa sawa, mimi nitarudi shule.
kelele wewe. Unaongea ujinga gani wewe? Hivi unajua ni shida kiasi gani unazopitia ili wewe usome? Napambana na kazi ngumu kwa ajili yako. Alafu unaongea dogo.
Lakini mbona hata waliosoma watu wote hata hawapati ajira, ndo nini sasa?
Yaani natamani nikuwashe mabao kwa ujinga unaozungumza. Nakumbuka mama kabla hajafa alisema nikusomeshe. Na ngoja nikushauri kitu kimoja mdogo wangu. Ukisoma elimu yako inaweza kukusaidia kujiajiri hata kama haujaajiriwa. Acha ujinga, soma. Unanisikia?
Sawa.
Hii ni ajabu. Aliniambia atakuwa hapa, nashangaa simuoni. Nahisi kupoteza kabisa. Hivi atakuwa hakumbuki?
Hapana, sidhani. Kwani kuchukua namba yake?
Hapana. Ila ngoja, namba yake kama ninayo. Wacha nimpigie. Aplinanda hapa naongea.
Ah, wewe ndo tuliongea na wewe kuhusu ishu ya uchoraji.
Ndiyo.
Vipi, mmeshafika sehemu tuliyokubaliana kukutana?
Ndiyo.
Nitawaelekeza mwende nyumbani. Maagizo yote nimemwachia mdogo wangu.
Oh. Tunashukuru sana kwa hilo. Hii ni habari nzuri. Nafurahi kusikia hivyo.
Sawa, ngoja nikutumie SMS ya maelekezo.
Okay. Unasikia Zedi?
Ndio.
Amesema kwamba tuende kwa mdogo wake. Maelekezo yote ameacha pale. Na kila kitu kimeenda sawa. Sasa moyo wangu na furaha. Tunaweza kwenda.
Sawa, hamna shida. Achia. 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 Achia wewe.
Hodi.
Karibu.
Asante. Asante.
Karibuni.
Asante. Mambo.
Poa, mambo.
Poa.
Wazima?
Wazima.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Mimi ni Aplinanda. Na huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa ZP.
Rafiki yako?
Mimi nilidhani labda mpenzi wako, mme wako.
Hapana, sio, ni rafiki tu.
Okay. Naitwa Padma. Nimefurahi sana kukufahamu ZP.
Asante sana.
Tumeagizwa na Rachel tuje hapa. Kaniambia kuna maagizo yetu amekuachia.
Oh, nyie ndo wachoraji.
Yes.
Mchoraji nani au ZP?
Ya, ndio. Mchoraji ni mimi. Tulikuwa tunaomba utupatie maelekezo tafadhali dada.
Okay. Basi ngoja nimpigie rafiki yake Lecho, maana aliniambia maagizo yote alimwachia yeye. Halo, Msa, kuna watu niko nao hapa nyumbani. Dada aliniambia maagizo yote amekuachia wewe.
Nimekumbuka, wako wapi?
Niko nao hapa nyumbani.
Okay, nitumie namba zao, nitawacheki maana niko na kazi.
Sawa. Amesema nimtumie namba zenu, atawatafuta, maana muda huu yupo na kazi.
Okay, sawa. Zedi, mpatie namba yako.
We mchumba, pitia hapa. Oya, pitia hapa. Usinichanganye ujue. Vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Loveness.
Sema nini? Nimekupenda. Inabidi unakuja kunitembelea hapa. Umesikia? Haya, pita hivi. Tembea wewe.
Hivi kwani nakosa ujasiri wa kumwambia chochote? Leo lazima nimwambie. Subiri kwanza. Zedi, mwenzako nakupenda.
Komboa mara moja.
Madam.
Hey, penzi la mwizi, oh yeah, baby girl. Mchana nilipoiba nikakimbizwa barabarani, nilijiona sifai, wewe peke yako ukaona thamani, ukanichukua ukaosha majeraha, ukanisema bado nina nafasi.
Halo? Ndio. Sawa sawa.
Nadhani Nyaro tumeongea kwenye simu kuhusiana na mambo ya uchoraji.
Penzi la mwizi, oh yeah, baby girl. Mchana nilipoiba nikakimbizwa barabarani, nikamwaga damu, watu wakanicheka mtaani.